Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa, katibu wa itikadi na uenezi taifa,
Ndio mheshimiwa, habari za
anasema niko Dodoma na wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wana imani na Dr.
ndio.
Samia, lakini nimepewa taarifa juu ya eneo lako moja la mpaka kati ya Dodoma na Iringa linaitwa Migoli. Wako wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya kuuza ndizi pamoja na viazi,
Ndio.
wanapitia mateso ya kunyanyaswa na kusumbuliwa, kudaiwa kodi ambazo wao wanadai haziko kwa mujibu wa taratibu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais alifanya ziara akatoa maelekezo akiwa mwenyewe ya kwamba jambo hilo TRA kuishughulikia kwa sababu ilikuwa inajulikana liko kwa nani. Sasa hapa nimekwenda kuridhika, nataka nijue iko kwako na kama iko kwako utaratibu ni upi?
Mheshimiwa, kwa sababu ni suala la sheria na hapa nilipo sina uhakika na issue yenyewe, lakini baada ya kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais nililifuatilia
Ndio.
na kilichoonekana ni kwamba
Naomba tusikilize vizuri. Huyu ni Kamishna Jenerali wa TRA. Maana huyu ndio mwenye juu yote. Hebu wewe ndiye kwanza.
magari yote yaliyobeba bidhaa zinazoharibika kwa haraka hayo yanapewa kipaumbele wala hayana usumbufu wowote.
Ndio. Ndio.
Sasa labda mheshimiwa, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ni malalamiko ya kiujumla, basi watusaidie watupe specific cases ili tuwape majibu, lakini kwa magari yanayobeba bidhaa ambazo zinaweza kuharibika haraka hatuyafanyii usumbufu wowote hapo Migori.
Ndio. Ndio. Kamishna tu hapa, unajua hapa kwa hiyo tatizo. Ulikuwa ngoja asilie mwenyewe alafu uone ni nini ambacho kilipelekea makamu wa rais akatoa maelekezo. Mheshimiwa, sisi tunachukulia na kero moja. Biashara zote za bidhaa ya mali ya kuoza huwa tunalipa ushuru Tanzania nzima, na bei tofauti. Tukifika getini tunawakuta wale ushuru wanataka tu risiti ya ushuru tunatoa, lakini pia tunakuwa kwa TRA wanataka risiti ya mwenye gari tunatoa, lakini dozi lako la migodi linakuhamisha kuna risiti ya usafirishaji, yaani kuna leseni ya usafirishaji. Lakini kuna ndio rais tunawapa leseni ya usafirishaji hivyo hivyo. Unaambia mtu mmoja anayesafirisha ule mzigo kule Mbeya, anasafirisha hiyo mizigo. Wakifika kuonyesha leseni ya usafirishaji, wanaambia tupewe basi mashine ya kutoa risiti ya mauzo. Wenyewe tunaongea mzigo au viatu. Lakini biashara ya masokoni amekwenda. Hazina kama wale wa mashine sio kwa wako kwa leseni. Sisi tunadai tulipe ushuru na ushuru tunalipa tunatangaza kwa nini? Hatuwezi kulipa ushuru. Kwa nini watu wanasumbua? Tupiki milioni mpaka kweli kwa msingi. Mimi ni shahidi, nasema niko kwenye vyombo vya habari na niko wazi, active, siogopi. Nasema watu wanaolewa wasiokuwa na uwezo wa kuongea hapa Migoli. Ndio tunayoongea. Ndugu yangu umesikia labda wanachosema wanadaiwa watoe risiti kama vile wako tayari wako kwenye mauzo, si ndio?
Kama tuko madukani.